Kwa ujio wenu, lakini na kwa kufanya ziara ya kuangalia maeneo mbalimbali yenye miradi ya maendeleo. Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo, na napenda nianze na swali la kwanza linalozungumza sekta ya TEHAMA, kwamba smart boards katika shule zetu na TEHAMA kwa ujumla katika maeneo ya elimu. Napenda niseme moja ya sekta muhimu katika maendeleo ya uchumi wa nchi yoyote ni TEHAMA. Na ile mlioiona katika hizo skuli mliotembelea ni sehemu ndogo sana ya mambo makubwa ambayo tunataka yafanyike katika sekta ya TEHAMA. Sekta ya TEHAMA inaendesha uchumi kwa sasa, na inaendesha uchumi kwa maana kuu mbili. Moja ni kukusanya mapato, lakini pili ni kutoa huduma nzuri kwa haraka. Sasa lengo ni kufanya digital transformation, kwa maana kwamba kila sekta iwe inaenda kwa teknolojia ya TEHAMA. Mlichokiona katika hiyo skuli mliotembelea ni mfano wa kuzifanya skuli zetu ziweze kwenda kisasa zaidi, kielektroniki. Na lengo na madhumuni ni kufikisha huduma hiyo katika skuli zote. Lakini kuna pilot ambayo inafanywa ya kuwezesha kwanza skuli 20 kuwekewa utaratibu huo, alafu baadaye tutakuwa tuna scale up kufika katika maeneo yote. Kazi ya ile smart board ni itaturahisishia sana kutoa mafunzo pale ambapo kuna uhaba wa walimu. Mimi mwenyewe nilipokwenda huko nilimuona mwalimu mmoja akiwa Lumumba, lakini anaweza akasomesha katika shule ambazo ziko maeneo mbalimbali kwa kutumia utaratibu huo wa teknolojia. Kwa hivyo nataka niseme kwamba hapa Zanzibar lengo letu na madhumuni yetu ni kuweza kufanya mambo kidijitali zaidi kwa sekta zote, sio elimu peke yake. Ukusanyaji wa mapato, utoaji wa huduma mbalimbali zikiwemo za afya, elimu na kadhalika, yote yaende kidijitali. Na ili tufike huko, maana yake kwanza tuanze na miundombinu ya digital. Tuwe tuna data center, tuwe tuna fiber optic cable ambayo inafika katika maeneo yote, tuwe tuna international gateway kwenda kwenye nchi nyingine, lakini tuwe tuna ile ambayo sasa hivi wanaita financial switch ambayo inasaidia au inahakikisha kwamba malipo ya aina yote yanaweza kufanyika kidijitali bila mtu kwenda popote akiwa nyumbani kwake. Hayo ndio malengo yetu, na tuna mategemeo kwamba katika muda si mrefu tutaweza kufika huko ili mambo yetu yote yaende kidijitali, sio shuleni peke yake kama mlivyoona. La pili kuhusu, kwanza nataka tuelewe kwamba uchumi wa bluu ni neno ambalo lina maana pana. Kuna sekta nyingi ndani ya uchumi wa bluu. Moja ambayo umeigusia ni utalii. Lakini kuna zaidi ya utalii. Kuna uvuvi iko kwenye uchumi wa bluu, mafuta na gesi iko kwenye uchumi wa bluu, bandari ziko kwenye uchumi wa bluu, na biashara za baharini nayo ni uchumi wa bluu. Lengo letu ni kuikuza sekta hii. Kama alivyosema muulizaji swali, wenzetu wa Nordic countries wako mbali sana katika jambo hili. Mfano tu ni pale ambapo tunazungumzia masuala ya uvuvi na ufugaji wa samaki. Nordic countries wame excel katika masuala ya uvuvi na ufugaji wa samaki. Tunataka na sisi Zanzibar tufike huko, yani tuwe tunafuga samaki na watu wameshaanza hapa. Kuna majongoo bahari, kuna kaa, kuna kamba wanazalishwa kwa ajili ya soko la nje, lakini tunataka sasa tufike kwenye teknoloji ile ambayo itatuwezesha kufuga kwa tija zaidi, lakini vile vile tupate meli za kisasa zinazoweza kuvua ili iwe biashara kubwa na processing, yani Kuongeza thamani ifanyike hapa Zanzibar. Ni jambo ambalo tunaelekea huko, na mimi sina shaka baada ya muda mfupi, kwa sababu tumeshaanza kujenga viwanda vya kusindika samaki hapa, tumeshaanza kuwasaidia wale wavuvi wa dagaa na wasindikaji dagaa ili waweze kufanya shughuli zao kwa kiwango cha kisasa zaidi, kikubwa zaidi, waongeze thamani ili pato lao liwe zuri zaidi. Kwa hiyo hiyo ni upande wa uvuvi, lakini upande wa usafirishaji kwa mfano, kuna sehemu kubwa ya mwambao, yani ninazungumzia Unguja na Dar es Salaam, Unguja na Tanga, Unguja na Pemba, Pemba na Mombasa. Huku kote kuna biashara kubwa ambayo inatakiwa iendelezwe na ifanyike. Kama alivyosema mmoja kati yenu, masafa ya kutoka Mombasa mpaka Pemba ni mafupi sana, na bidhaa nyingi zinatoka Pemba zinatoka Mombasa kuja Pemba. Maana yake ni kwamba kuna biashara ambayo ingekuwa muhimu ikuzwe kwa kuanzisha bandari kama mlivyoona Shumba. Ile bandari ya Shumba itakuwa ni kituo kizuri sana cha kufanya biashara ikue kati ya Pemba na Mombasa. Lakini kwa upande mwingine, upande huu ambao umetaja swala la cruise ship. Cruise ship ni zile meli za kitalii kubwa zile zinazokuja na watu wengi. Meli moja inaweza ikaja na watu 5,000. Ikifika hapa, maana yake kuna biashara kubwa sana kwa wananchi wa hapa, wale wenye gari, wenye mikahawa, wenye mambo mengi yanafanyika. Lengo letu ni kwamba itakapokuwa tayari bandari yetu mpya ya Mangapwani, bandari hii hapa ya Malindi igeuzwe kuwa ni cruise ship terminal. Tutapata meli nyingi sana. Sasa hivi zinakuja chache, lakini tuna hakika tukiwa tuna proper cruise ship terminal tutapata meli nyingi. Umezungumzia taxi za kwenye maji, water taxis. Ni jambo linalowezekana, na hivi karibuni tutafungua kituo kimoja hapa Mji Mkongwe cha water taxi, lakini baadaye tutasambaza katika sehemu zote, Nungwi kwa upande wa kaskazini mpaka kule Paje upande wa kusini na sehemu nyingi sana, ili watu wasilazimike kutumia barabara. Utakuwa una hiari ya kutumia barabara au kutumia usafiri wa kwenye maji au hata kutumia usafiri wa treni. Nilizungumza treni, wasidhani watu nimesahau. Treni inakuja hapa Zanzibar. Itakuwepo treni hapa. Kwa hiyo wala wasiwe na shaka. Kwa ujumla wake, uchumi wa blue tunataka tuukuze sana katika sekta zake zote, ikiwemo hizo ambazo nimezitaja. Hili la tatu ambalo nini siri ya maendeleo haya? Mimi nasema siri ya kwanza ni amani katika nchi, umoja wa wananchi, utulivu. Unajua wakati ule tunapokuwa tumekosa amani au wananchi si wamoja, kuna migogoro, kuna malumbano, huwezi kufanya mambo ya kimaendeleo. Mimi namshukuru Mungu toka nimeingia mimi, wananchi ni wamoja. Wananchi hata zile sehemu ambazo zilikuwa mtafaruku ni mkubwa, sasa hivi tulivu kabisa. Imetupa nafasi ya kufanya mambo ya kimaendeleo. Tumejenga mashule, tumejenga mahospitali, tumejenga barabara, tumejenga miradi ya maji, tumejenga miradi ya umeme, tumejenga viwanja vya ndege, tumejenga bandari. Haya yote yaliyotajwa hapa katika utangulizi yamefanyika kwa sababu ya amani na utulivu tuliokuwa nao upande mmoja. Upande wa pili, ukusanyaji mzuri wa ushuru, mapato ya kodi. Ukikusanya vizuri mapato ya kodi, serikali inakuwa na uwezo wa kutekeleza miradi ya maendeleo. Lakini serikali inakuwa na uwezo wa kukopa, maana huwezi kukopeshwa kama hukopesheki. Serikali ya Zanzibar sasa hivi inakopesheka. Mabenki leo yanaweka foleni, kila mtu anataka kuikopesha Zanzibar. Wanatambua kwamba tuna uwezo wa kulipa. Yeah. Kwa hiyo tukikopa, hukopi ovyo, unakopa kufanya miradi yenye tija. Na ukifanya miradi yenye tija, fedha zinarudi na unaweza kupata fedha nyingi zaidi kufanya mengine. Maana leo tunapozungumza, ukienda uwanja wa ndege wa Amani hapa wa Abeid Amani Karume Unguja, utakuta kuna terminal mpya inakuja, Terminal 2, imejengwa kwa fedha za ndani, kwa sababu tunakopesheka, na ile Terminal 2 ikianza tu itajilipa, tutaweza kujenga Terminal 4 na nyinginezo. Kwa hiyo siri ni hiyo, amani na utulivu, usimamizi mzuri wa kodi na matumizi mazuri ya fedha za serikali. Lazima uhakikishe kwamba mapato yanaingia, lakini yale yanayoingia yanatumika vizuri.
Kwa hiyo tumesimamia pande hizo, ndio maana leo tunajivunia kwamba kuna mambo mengi ya kimaendeleo yamefanyika. Asante.
Asante Mheshimiwa Rais. Amani.
Kwa zamani kuna historia hapa Zanzibar. Kulikuwa kuna treni inatoka bandarini hapa Malindi inaenda mpaka sehemu inaitwa Bububu. Sasa tukaona ni vizuri tu revive ile historia, tuanze na ruti hiyo kutoka bandarini tuipeleke mpaka sehemu inaitwa Chuini, sehemu ambako kuna soko jipya. Na nichukue fursa hii niwakaribishe waandishi, siku ya Alhamis tunafungua soko jipya zuri sana liko pale Chuini. Tunataka mpaka pale treni ifike. Changamoto ikawa moja, kwamba hii reli yenyewe unaiweka wapi katika barabara hii tuliokuwa nayo? Watu wamejenga karibu sana na barabara. Tukatafuta ufumbuzi wa jambo hilo. Kuna treni zimepatikana za kisasa kabisa, zinatumia njia hii kama gari, lakini zenyewe ni treni. Tumeshafanya mazungumzo, baada ya muda si mrefu mtaziona treni ziko Zanzibar kama tulivyoahidi.
Asante.
Lazima tukiri kwamba bado kazi inaendelea. Sio sekta zote ambazo zimeshakamilika kabisa. Tunavyozungumza sasa hivi kuna miradi ya maji mikubwa mjini, na kusudia mkoa wa mjini. Kuna mradi mkubwa umeanza kutekelezwa mkoa wa Kaskazini, lakini bado hakuna mradi ambao umeanza, japo mchakato umekamilika, karibu wataanza mkoa wa Kusini kwa hapa Unguja. Kwa hiyo bado kuna maeneo ambayo kuna changamoto ya upatikanaji wa maji. Niseme tu ni kwamba kama serikali tunatambua tulipofika ni pazuri, tunapokwenda ni pafupi zaidi. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi katika kipindi kijacho, Mwenyezi Mungu akijalia tukarudi madarakani, tutakamilisha swala la uhaba wa maji katika maeneo karibu yote. Sababu miradi tunaokuja nayo ni mikubwa sana. Huo mradi tunaozungumzia wa kusini ni dola za Kimarekani milioni 55 ambao utasambaza maji kote. Mradi unaoendelea sasa kaskazini ni mradi wa dola milioni 27 ambao sasa hivi ufaulu ni mzuri sana. Yani percentage za watu wanaomaliza form 6 kwenda chuo kikuu ni 99%. Wanaotoka form 4 kwenda form 5 asilimia zimekuwa kubwa sana. Kwa hiyo sisi ambao tuliona ilivyokuwa hali mwanzo tunatambua kwamba tumepiga hatua kubwa. Tumekamilisha? Hapana, bado kuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo haya maeneo yaliyobaki ndio kazi yetu inayofuata. Swali la pili ni sekta ipi ilikuwa ni shida zaidi? Naweza nikasema kwamba siwezi kupinpoint sekta moja, kwa sababu tulikuwa tuna tatizo la afya, tatizo la elimu, tatizo la barabara, tatizo la maji, tatizo kila pahali. Lakini niliona kwamba ili tuweze kufanya hayo maeneo yote kuyakabili kwa wakati mmoja, lazima kwanza tuimarishe ukusanyaji wa kodi. Kwa hiyo kipaumbele namba moja ilikuwa ukusanyaji wa kodi, ili serikali iweze kupata reputation ya kuweza kukopesheka. Unapoweza kukopa ukalipa, hakuna kitu ambacho kitakushinda. Kwa sababu si kweli. Unajua, mimi nilikuwa na falsafa moja nawaambia wenzangu. Zamani ilikuwa bajeti yetu inasema tunataka kujenga hospitali, tunaweka bajeti miaka 5. Kila mwaka labda bilioni 10, kwa miaka 5 bilioni 50. Mimi nasema tusifanye hivyo. Jenga bilioni 50 mwaka wa kwanza. Hizo 10 10 kalipe. Watu wanaanza kutumia kuanzia leo. Kwa hiyo tunachofanya ni kuhakikisha kwamba tunaipa uwezo serikali wa kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Ndio ilikuwa changamoto kubwa. Namshukuru Mungu kwamba kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya mbele ya safari ambayo tutaiendeleza Mungu akijalia. Kuhusu wataalamu wa ndani, bado tuna changamoto katika swala la utaalamu ndani ya nchi. Na ndio maana kuna baadhi ya maeneo mmeona tuna outsource huduma. Kwa mfano sekta ya afya, kama mtakuwa mmefika kule, Tuliona kuna haja ya ku outsource huduma ili tupate huduma bora zaidi. Kwa hiyo kuna watu wa private sector tumeingia nao mikataba waendeshe hospitali zetu. Tuna watu wanaotoa huduma za maabara katika hospitali zetu, wapo wanaotoa huduma za mionzi katika hospitali zetu, wapo wanaotoa huduma za tiba. Na ndio maana kuna huduma zimekuwa nzuri kiasi cha kwamba tunapata changamoto ya mafanikio. Napewa taarifa kuna baadhi ya maeneo watu wanaambiwa bana nenda nyumbani, wanapewa discharge, wanasema hapana, hakuna haraka. Acha nikae siku mbili tatu zaidi ya. Wanapenda chakula kile cha pale hospitali. Lakini tumepata vile vile idadi ya watu wanaokwenda kwenye vituo vyetu vya imekuwa kubwa sana kwa sababu ya huduma nzuri na kwa sababu ya vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vipo sasa hivi. Kwa hiyo tuna changamoto ya wataalamu bado tunayo. Tutahakikisha tunaweka mkazo katika kufundisha wataalamu wa ndani katika sekta zote na sio TEHAMA peke yake, sekta zote. Bado tuna changamoto na hilo tunaendelea nalo, huku wengine wakiwa wanajifunza kutokana na ile experience ya private sector. La tatu ni kitu gani kipya tutarajie? Kusema ni kitu gani kipya, kwa sababu kwenye mawazo yangu mimi inaniambia pale ambapo hatujamaliza tukamalize. Kwa hiyo kuna gaps, kuna maeneo ambayo tunahitaji kufanya zaidi kwenye elimu, kuna maeneo kwenye afya, kwenye barabara, kwenye huku na huku, tukamalize yale. Lakini wakati tunayafanya hayo, mambo mapya mazuri yakija, basi tutayafanya. Lakini kwa kweli lengo sasa hivi ni kukamilisha kazi tuliyoianza. Sasa kwa kiwango kikubwa sana kuna maeneo ambayo lazima tuyafikishe mwisho. Huwezi kuyaacha robo tatu, lazima yafike kamili. Ndio hayo ambayo tunapokwenda kwenye uchaguzi, hata ilani yetu ya uchaguzi sasa hivi ukiisoma yote itakwambia ni maeneo yale yale ambayo sasa tunataka tufike mwisho. Utaratibu wa tenda kutofuatwa. Mimi nadhani kuna swala la uelewa. Unajua mtu ambaye haelewi jambo anakuwa mwepesi wa kulaumu, lakini nadhani kuna tatizo la uelewa. Tenda, ndugu waandishi, labda niseme kidogo tupate uelewa wa pamoja. Tenda ziko za aina nyingi. Kuna tenda ya wazi, unaitangaza, kila mtu anaomba, unachagua mmoja, unampa kazi. Kuna tenda maalum, yani restricted. Unajua kabisa kwamba kazi hii hawawezi kufanya kampuni zote hizi. Kuna kampuni maalum wanaiweza kazi hii. Unachagua watu watatu, wanne, unawapa tenda, wachague mmoja apate afanye ile kazi. Kwa mfano, leo tuna uwanja wa ndege hapa Zanzibar ambao unajengwa ile Terminal 2. Huwezi kufanya tenda ya wazi kwa sababu humu ndani hakuna kampuni zenye uwezo ule. Kwa hiyo unachagua 1, 2, 3, shindaneni na mpa mmoja. Kuna wakati kuna tenda inaitwa single source, kampuni moja tu. Unaichagua kwa sababu ya uwezo wake, kwa sababu ya experience waliokuwa nayo kwa kazi maalum. Sasa mtu huko anaweza karopoka tu, hakufuata utaratibu. Utaratibu upi? Kwa sababu hata single source ni utaratibu, uko kwenye sheria ya manunuzi. Sasa nadhani ni kuelimishana. Tutaendelea kuwaelimisha. Hakuna mtu anayejua kila kitu. Kila mtu anahitaji kuelimishwa. Kuna baadhi ya mambo utakuwa huyajui tu. Kwa hiyo hakuna utaratibu wowote uliokiukwa. Na wengine wanaosema haya kwamba hatufuati utaratibu ni kwa sababu wanashangaa haya yote nyinyi mnayafanyaje? Sasa ili wapate hoja, hamjafuata utaratibu upi? Aidha tumefanya open tender au tumefanya restricted tender au tumefanya single source. Yote hizi ni taratibu za kisheria. Kwa hiyo hakija kiukwa chochote kile. Nadhani tuendelee kuelimishana, wataelewa tu hatimaye. Kuhusu fedha nilishasema awali, nikasema tumeboresha sana ukusanyaji wa ushuru wa mapato. Wakati mimi naingia madarakani ZRA wakati huo ilikuwa inaitwa ZRB, ilikuwa inakusanya shilingi bilioni 20 kwa mwezi. Leo wanakusanya bilioni 80 kwa mwezi. TRA walikuwa wanakusanya bilioni kama hivyo 20, 25. Leo wanakusanya bilioni 50 kwa mwezi. Sasa ukishazisimamia vizuri ukusanyaji wake na matumizi yake, unaweza kufanya chochote. Kwa sababu leo tunavyozungumza, mimi nina utaratibu, nimewaambia Wizara ya Fedha, kila mwezi wekeni dola milioni 15 katika akaunti ya kulipa madeni kila mwezi. Yaani kabla hatujagawana kwenye OC, kwenye malipo ya miradi ya maendeleo, tunachukua dola milioni 15 tunaziweka kwenye akaunti maalum kwa ajili ya kulipa madeni. Maana yake ni nini? Maana yake kwa mwaka tunaweza kuwa na dola milioni 180. Ni mradi upi ambao utataka kuufanya ushindwe kulipa? 180 million a year. Miradi yetu sisi ni milioni 50, huo wa maji 55, tunaulipa in no time. Miradi ya airport hiyo hapo milioni 30. Yani mradi wote utakuwa milioni 50, 60, 70, hata ukiwa milioni 150, hata 200. Kama wewe kwa mwaka unapata 180, mradi utakushinda vipi? Bandari yetu ya Mangapwani gharama yake ni dola milioni 300. Lakini kama ninaweza kuset aside 180 million a year, utanishinda vipi kulipa? Kwa sababu mikopo ni ya muda mrefu, utapewa miaka 5, miaka 7, kila kitu kinafanyika. Sasa wako watu ambao wanasema kwamba mnachukua sana mikopo, tutalipa sisi vipi sisi? Wala wasiwe na shaka. Sikopi tu, nakopa nikijua nitalipa vipi. Na ndio maana nasema tulianza na dola milioni 10 kwa mwezi kuweka katika akaunti ya kulipa madeni, nikaona haitoshi, sasa tunaweka milioni 15 kila mwezi. Hakuna mradi ambao utatushinda kufanya. Na ndio maana tunasema tunajiamini, fedha tunazo, tunakopesheka. Hapa leo tunavyozungumza hakuna benki ambayo haikuja katika serikali kutaka kutukopesha. Wanatambua tuna inaitwa debt management account. Tuna akaunti maalumu ya kulipa madeni yetu. Hatuna shaka hata kidogo. Sasa ukimsikia mtu anapiga kelele huko nje hajui, na ni vyema mtu uulize, utaelimishwa. Manake kutojua si dhambi. Lakini usiropoke tu, uliza. Sema tuna miradi mikubwa mikubwa ambayo tunataka kufanya sasa hivi. Bandari ukiwa mmoja, mji wa Afcon. Afcon ni mji mzima. Kwa nini tunajiamini? Kwa sababu tunao akaunti maalumu tunayoweka fedha kwa ajili ya kulipa mikopo hii. Nitaondoka mimi, Mwenyezi Mungu akijalia, katika uongozi, dhamira yangu nasema siachi deni hata la senti 5. Wa kuwapeleka vijana wengi kadri itakavyowezekana katika hizi VETA. Tunajenga VETA hapa Zanzibar na nyingine ziko tayari katika kila mkoa na hatimaye kila wilaya, ili vijana wetu wapate taaluma ya shughuli mbalimbali. Na sasa hivi kama serikali upande wa sekta ya elimu tuna wale ambao wana drop out baada ya form 4 na tuna wale ambao hawawezi kwenda vyuo vikuu baada ya form 6. Hawa wote tuna mpango wa kuhakikisha kwamba wanajiunga kwenye vyuo vya ufundi ili waweze kupata taaluma fulani ya kuwawezesha kupata kazi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo huu ni mpango wa muda mrefu, lakini kama mnavyoona Zanzibar sasa hivi kunajengwa sana, construction sector imekuwa sana. Kuna ujenzi wa kila aina, kuanzia barabara, nyumba za kuishi, mahoteli, kila infrastructure ya ujenzi inaendelea. Kwa hiyo tunahitaji mafundi wa aina nyingi, mafundi umeme, mafundi bomba, waashi na kadhalika. Lengo ni kuhakikisha kwamba vijana wengi kadri inavyowezekana wanapewa taaluma.
Katika maeneo hayo, ili hizi construction sites zisiwe na watu wanaotoka sehemu nyingine na Wazanzibari waweze kunufaika. Kwa hiyo hiyo ndio mpango wa kuendeleza vyuo vya ufundi katika maeneo mbalimbali. Sina uhakika kama kadri inavyowezekana. Hapa tuna mambo mawili. Kuna shule tunazoita shule jumuishi zinafundisha watoto wenye mahitaji maalum, wakiwemo viziwi, wakiwemo wasioona, wakiwemo wale wanao autism, kuna ugonjwa ule wa autism na kadhalika. Shule ni nzuri sana. Laiti mngepata nafasi ya kwenda kuangalia moja au mbili, mngependa. Ni one of the best schools ambazo zimetayarishwa kwa ajili ya vijana hao wenye mahitaji maalum. Na bahati nzuri sana, siku moja nilikuwa sehemu nikauliza walimu tunaotaka kuajiri. Sasa hivi karibu wengi walimu wanataka kwenda kwenye hizo shule hizo za jumuishi hizo za mahitaji maalum. Kwa hiyo kuna interest kubwa ya kuhakikisha kwamba shule kama hizo zinaendelezwa zaidi, lakini zilizopo zinafanya kazi nzuri. Sasa hata majengo yetu ya hizi za kawaida zinapaswa kuwa na ramps kwa ajili ya hawa ambao wanahitaji. Sasa sina uhakika huko mlipokwenda kama hizo hazipo, lakini tulikubaliana kwamba ziwepo, zipo. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila mtu aweze kupata elimu katika mazingira aliyokuwa nayo. Kwanza na walaumu sana walokupelekeni kwa meli kwenda Pemba. Sasa sisi tunajua ule mkondo wa Nungwi pale. Lakini habari njema tu ni kwamba meli yetu ya MV Mapinduzi, yani baada ya muda mfupi sana itaanza kazi. Imekwenda Mombasa kukamilishwa mambo machache ya rangi rangi na nini, lakini iko safi kabisa. Ikirudi hapa hamna haja tena kupanda hizi fast boats hizi ambazo hizi zinataka mtu aliyezoea bahari. Sasa sijui ndugu yangu unatoka wapi, lakini kwa hiyo bwana Mbeto alipaswa kupandisha ndege, mkondo ule tunaujua sisi. Lakini MV Mapinduzi iko njiani, baada ya muda mfupi watu wataanza kwenda vizuri sana safari za Pemba. Asante sana. Kwenye eneo hili la siasa na kwa muda huu tuliokuwa nao, ningependa kutumia fursa hii kuwasihi wananchi wa Zanzibar, Unguja na Pemba, tujitahidi sana kufanya uchaguzi katika hali ya amani na usalama. Tujitahidi sana kuendeleza mshikamano tuliokuwa nao. Haya yote ambayo tunajivunia leo yasingewezekana kama kungekuwa kuna vurugu. Kwa hiyo mtu yoyote anayetakia mema nchi hii lazima ahubiri amani, umoja na mshikamano. Sasa siasa ni mengi na majukwaa tutayapata kuanzia tarehe 13 tutaanza, tutalani ilani, tutainadi ilani yetu kwa leo, maana ilani yote itakuwa haina maana kama tuna vurugu katika nchi. Kwa hiyo kwa leo ningependa nitumie fursa hii kwa neno moja tu. Kila mtu ahubiri amani. Amani, amani, amani. Viongozi wa dini watusaidie kuhubiri amani. Wanasiasa watusaidie kuhubiri amani. Waandishi wa habari mtusaidie kuhubiri amani. Bila ya amani mengine yote hayatokuwepo. Kwa hivyo kwa leo ujumbe wangu huo utoshe. Asante sana.
Asante.